Siri yangu ni nilishikwa red handed na bwanangu tukiwa kwa kitanda na neighbor.
You're now watching Siri Yangu on Legacy TV.
Siri yangu ni.
Siri yangu ni kuwa.
Siri yangu ni.
Guys, sijui nianze wapi.
Siri yangu ni.
Nina shida kubwa sana in my life.
This is Siri Yangu on Legacy TV. Like, subscribe, comment, share, enjoy.
Siri yangu ni nilishikwa red handed na bwanangu tukiwa kwa kitanda na neighbor. Akanifukuza, nikaenda home. Story yangu ilianza time yenye bwanangu alipata kazi ya wochi. Before that, before hakuwa amepata kazi, tulikuanga all over each other. Tulikuwa tunapika pamoja, tunashower pamoja. As in mapenzi ilikuanga sawa. Na sikuwahi hata toka nje hata siku moja. Sasa siku yenye alipata kazi ya wochi, hadi nilimwambianga, babe usifanye hivyo juu anaenda for a whole week, anakuja once. Anaenda the next week, anakuja once. Ikaenda hivyo, akaanza kwenda a whole month, hajakuja. Ananiambia the next month nitatafuta day yenye nitaomba ruhusa kazini nikuje. So nikamuuliza na mbona tusitoke hapa nikuje kwenye unaishi, at least tukae pamoja. Akaniambia hapana babes, kaa hapa penye uko for the time being kabla nipate transfer. Sa mimi siku moja stima zikapotea. Nikaenda nikaita neighbor, nikamuuliza mbona kwako kuna stima, akaniambia maybe ni bulb imeharibika. So tukaenda tukaangalia bulb ya sitting room ikakuwa sawa. So tukaenda hadi ya bedroom akaangalia ikakuwa sawa. So akaniambia hey, and your bedroom look beautiful. Nikamwambia asante. Akaniambia umepanga bedroom vizuri, I would like to have a woman like you mwenye atakuwa ananitengenezea hivyo hivyo. So tukaanza hapo. Yes, jamaa alikuwa ananimezea mate, pia mimi nilikuwa nammezea mate juu jamaa alikuwanga na mistari kali kali. Alafu unaona mi kwangu mapenzi iko chini, iko negative. So na sikuwa nataka kumuonyesha. So akaniambia yeye anaitwa Chuma ya Dosi. Tukakuwa tunaongea hapa hapa hivyo hivyo, ikafika mahali penye mapenzi, yani like kama tumeanza kudate na yeye. Huyu jamaa na yeye alikuanga mzuri sana, alikuwa ananipeleka out, tulikuwa tunapika pamoja, tulikuwa tunafanya everything pamoja. Sasa siku moja bwanangu akakuja akatupata na huyu jamaa, na vile alitupata yenyewe, mi najua mi ndo mwenye makosa kwa sababu jamaa alikuwa kwa home kwetu, alikuwa kwa nyumba kwetu na tulikuwa kwa bedroom. Yes, jamaa aliniambianga najua bwanako anafanya kazi mbali but naweza kuja nilimreplace kidogo, at least usikae mpweke. Hiyo I think hiyo joto ya mwili ndo ilifanyanga ni sikuwa nataka kucheat bwanangu. Ni ile hali yenye saa zingine unajaribu kujizuilia but mwili nayo inakuzidi. So ninajua nilifanya mistake, najua nina regret sana juu ninakumbukanga time yenye ulikuwa unanidate. Kuna time babangu alikuwa amekukimbizanga na panga. Haya, the second time brother zangu wakakukimbizanga na wakakuchapa. The third time babangu akakushika red handed na akakuchapa sana. Na wewe ukamwambia it's better daddy uniue, lakini msichana wako siachane na yeye. Akakwambia uende ukuje na wazazi. So the next day ukakuja na wazazi. Vile ulikuja na wazazi, babangu akaona huyu kijana ako serious. Akasema tukaekae kidogo ndio tupangane vile tutaoana. Na then ndio hapo tukaoana. Na kumbukanga time yenye like for example birthday yangu ikifika, ulikuwa unanipelekanga out. Nikikuwa kama maybe kuna sherehe nyumbani tunaenda, as in the love was so, it was so romantic. And that one sitaisema haujakuwa romantic. Na ulikuwanga mtu outgoing, na ulikuwa unanisaidia hadi kazi za nyumba, vitu zenye wanaume wengine haezi saidia mabibi zao. But penye najua penye nilikosea, penye nilileta mwanaume mwingine kwa nyumba yetu, at least na pia ukampata kwa kitanda in the act. I'm very sorry, najua nilikukosea sana. I'm very sorry, I regret what I did. Nimekuwa so miserable huku home. Wazazi wanashinda wakiniuliza mbona hujarudi, na niliwaambia ninakaa just one month na saa hizi ni almost 6 months. Na kuomba unisamehe, Nimejuta sana ya mambo yenye nilifanya. Nimejua mapenzi yetu yalitoka mbali, lakini mi mwenyewe ndo niliharibu. Ninaomba tu nisamehe, ukumbuke penye tumetoka na wewe, ukumbuke mapenzi yetu penye ilianza. Haikuanza tukiwa wakubwa. Mapenzi yetu ilianza tu since tukiwa high school. Tukamaliza high school, tukaingia college, tukamaliza. Na saa time hadi yenye time yenye ulipata kazi. Aki please babe, naomba tu nisamehe. Ninakupenda na unajua ninakupenda sana.
Let's meet tomorrow at 4 p.m. for more dark secrets as shared by our viewers. You too can share your secrets by sending a text to our WhatsApp number displayed below, and we will be able to share it with viewers anonymously. Legacy TV, amazing content.